Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, leo na jambo fupi sana, na hii ni maalum kwa ajili ya hili zayuni la Kiyahudi lilopandikizwa katika dini tukufu ya Kiislamu kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu. Zayuni hili ambalo linalojiita Abu Khawla, kwanza linasema ya kwamba hizi nyiradi zinazofanyika katika mwezi wa Ramadhani, na akimtagi moja kwa moja Sheikh Uthman Maalim,
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
yeye anasema hizi nyiradi hazikuthibiti na anasema ni bid'a na ni maasia.
Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna, mwezi wa Ramadhani. Min aina hadhihi? Hii ni bid'a, ni maasiya ndani ya Ramadhani, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Yaani hata kama akili yako ndugu yangu imeingia mafuta ya taa kwa kiwango gani, huwezi ukasema maneno ya hali ya namna hii.
Min aina hadhihi? Hii ni bid'a, ni maasiya ndani ya Ramadhani, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Huu ndio uzayuni wa Kiyahudi ambao uliotengenezwa na Mayahudi kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu katika hali ya namna moja au nyingine. Cha ajabu sasa, ili zayuni la Kiyahudi namna ambavyo lilivyojichanganya lenyewe, linasema ya kwamba hakuna nyiradi maalum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuna dhikri maalumu ya ndani ya mwezi wa Ramadhani baada ya swala ya faradhi.
Sasa unaposema hakuna nyiradi maalum, maana yake ni nini? Maana yake unaiambia jamii huo ni uwanja mpana, mtu anaweza kuleta nyiradi ya hali ya aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maadamu nyiradi hizo zitakuwa zinakwenda sambamba na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yani kwa kuwa uzayuni umemkaa na fitina imemkaa, yani anahisi kusema hivi ndo anaweza kumshusha Sheikh Uthman Maalim. Yani hilo umedunda ndugu yangu, tafuta kazi ya kufanya. Kazi ya kusema kuna mashehe, we kuwadandia dandia eti kuwashusha, hicho kitu hutaweza mpaka kiyama kitafika katika hali ya namna moja au nyingine.
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
Hivi ni kweli maneno haya yanaweza yakawa ni masia? Na je, kama mtu anapata madhambi kwa kusema maneno haya, subhanallah, huyu mtu wa namna gani huyu katika hali za namna hii? Hivi masia ni yepi baina ya haya maneno aliyosema Sheikh Uthman Maalim na baina ya haya anayoyasema ili pandikizi la Kizayuni?
Hii ni bid'a, ni maasiya ndani ya Ramadhani, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Soma maneno ya Ibn Baz utaelewa nini amesema katika hali ya namna moja au nyingine. Lakini baya zaidi, ukitaka kujua hawa mabwana ni mazayuni, yani kanuni yao walivyo kama wanawake vile, wanasubiria mtu afanye jambo wao ndo waje wapandie hapo wadandie dandie. Hii ni kanuni za kike. Lakini jambo la pili, ukitaka kuwajua hawa kanuni zao ni kama wanawake, hawataki kuonyesha sura zao, wamejificha, yani wanazungumza min warai lhijab. Na hii ni sifa ya mwanamke, kuzungumza nyuma ya pazia ni sifa katika sifa za wanawake. Jitokeze we kama ni mwanaume kweli, ili watu waweze kuona. Ukiona mtu kazi yake anaweka audio, ye mwenyewe hajajulikani yuko sehemu gani, hii ni sifa ya kike. Mwanamume huwa anajitokeza, na ndio Qur'an pia imesema katika hali za namna hiyo, mwanamke azungumze nyuma ya pazia, tena bila haya wala aibu. Anachukua picha ya Sheikh Uthman Maalim anaiweka pale. Kwa aya gani, kwa hadithi gani imekuruhusu wewe Zayuni la Kiyahudi? Umepata wapi aya inayokuruhusu wewe kuweka picha ya shekhe au ya mtu yoyote au hadithi ya mtu yoyote ukaziba macho, alafu unajifanya wewe ni salafi katika hali za namna hiyo? Wewe ni salafi kweli au wewe ni muhuni wa kawaida katika hali ya namna moja au nyingine? Tunawajibu hawa kihuni kama wanavyokuja katika uhuni wao. Hawa ukiwasomea aya haziingii kichwani kwao, ukiwasomea hadithi haziingii vichwani mwao, ukiwasomea maneno ya wanawavyoni hayaingii vichwani mwao, kwa sababu tayari wameshapandikizwa katika upuuzi wao huu wa hali ya namna hii. Lakini kadhalika huyu huyu ndio ambaye nimewahi kumsikia mimi siku moja anamwambia Sheikh Mziwanda ya kwamba katika mdahalo utakaoandaa hatutaki hayo makamera yenu. Sasa uvae niqabu. Kama wewe hutaki kamera, vaa niqabu.
Sasa unakuwa katika hali za namna hiyo, maana yake tujue moja kwa moja wewe umevaa niqabu, kamera zitaendelea kuwa zipo kama kawaida katika hali ya namna moja au nyingine. Maana yake unatubainishia wewe ni nani sasa. Kama hutaki kuonekana unakuwa nyuma ya pazia, we ni nani sasa? Yani taratibu hizi zinaonyesha we ni nani, mwanamke, mwanamume. Wanawake ndio wanatakiwa wavae niqabu, wajifiche, wasionekane katika hadhira za watu. We mwanaume, sitaki kamera. Hakuna haja ya kuwapa aya au hadithi hawa. Maarifa ya aya, maarifa ya hadithi kwao ni mbali mno katika hali za namna moja au nyingine. Leo anasoma nyiradi hizi na lenyewe linajichanganya, linasema nyiradi, hakuna sehemu ya kwamba kuna nyiradi maalum. Ukisikia kama hakuna sehemu kuna nyiradi maalum, maana yake huo ni uwanja mpana, mtu anaweza kuleta nyiradi ya namna yoyote, maadamu nyiradi hiyo inakwenda sambamba na maelekezo ya Allah na inakwenda sambamba na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hali ya namna hii, mimi nakwambieni ndugu zanguni, yapuuzeni haya Mayahudi ya Kizayuni haya ambayo yamepandikizwa kwa lengo la kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu. Mmoja katika dalili zao ni kila kitu kinachofanywa wao kuja kupinga pinga tu, kuja kukanusha kanusha tu, kuja kuwafanya watu hawajui, wao ndio wanajua. Mazayuni haya ya Kiyahudi yaliyopandikizwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo haya ni kuachana nayo. Tuendelee sana na nyiradi hizi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuweze kuvuna fadhila zilizokuwa kubwa kabisa biidhnillah. Hapa hakuna maasia, maasia ni haya maneno anayoyasema huyu Zayuni, hayo ndiyo maasi, kama mtu atashika maneno hayo katika hali ya namna moja au nyingine. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.